Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii njema. Natamani tutafakari jambo moja. Kanisa la kwanza walikuwa wanafanya nini? Kanisa la kwanza, kanisa la kwanza. Tukizungumza kanisa la kwanza, maanake tunazungumza kanisa baada ya Yesu kufufuka na kupaa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, lile ndo kanisa la kwanza ambalo nalizungumzia hapa. Sasa lile kanisa la kwanza, waongofu, watu waliookoka, watu waliomwamini Kristo, waamini. Kumbuka by that time walikuwa wanaitwa waamini. Kwa waamini wa kipindi hicho, moja ya jambo ambalo walikuwa wanalifanya, jambo lao kubwa lilikuwa ni nini? Na hiyo itatupa picha na taswira nzuri ya kujua sisi wa zama hizi tunafanya nini sasa. Kama waamini wa kipindi hicho walikuwa wanafanya nini wao, itupe taswira nzuri ya sisi wa kizazi hiki, wa zama hizi, wa nyakati za leo tufanye nini? Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na ule mstari wa 41, Biblia inazungumza hivi: oh, wow. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, siku hiyo wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. So ngoja nizungumze vitu viwili hapa. Jambo la kwanza, Biblia inasema walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume, manake apostle doctrine. Kuna fundisho la mitume. Fundisho la mitume ilikuwa ni lipi? Biblia manake inazungumza kwamba wale waamini wa kwanza walikuwa wanadumu, walidumu na walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume. Sasa fundisho la mitume ni kitu gani? Apostle doctrine ni doctrine ambayo imebeba fundisho la mitume, na fundisho la mitume lilikuwa linahusu nini? Maana yake mitume jambo gani kubwa ambalo walikuwa wanafundishana? Walikuwa wanafundishana uchawi, walikuwa wanafundishana uganga, walikuwa wanafundishana mambo ya kuzimu, walikuwa wanafundishana mambo ya aina 30 za majini, walikuwa wanafundishana Yesu alivyotoka kuzimu ni nini. Sasa ukisoma kitabu cha Matendo hiyo hiyo sura ya 4 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, tuangalie mitume walikuwa wanafundishana nini. Kanisa la kwanza, hata walipokuwa wakisema na watu wale makuhani na akida na wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Mtu wa Mungu, nakumbuka watu walikuwa hawaamini kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, ujio wa Yesu Kristo, Masadukayo na Mafarisayo. Na kuna baadhi ya watu walikuwa hawaamini, na walikuwa hawaamini hata kufufuka kwa Yesu, jinsi Yesu alivyoishi. So hilo ndio lilikuwa moja ya fundisho ambalo liliwafanya hawa watu wakawa wanateswa. Ndio maana kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa anaua wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wakifundisha fundisho kuhusu Yesu Kristo. So kanisa la kwanza walikuwa wakidumu katika fundisho la Yesu Kristo, wakikumbushana na kufundishana zaidi kuhusu hilo fundisho. Kwa fundisho la mitume ni kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo, kufufuka kwa Yesu Kristo, Yesu mfufuka ndio fundisho kubwa la mitume, apostle doctrine. Walikuwa wakikaa katika lile fundisho la Yesu. Manake kile kitu ambacho Yesu alikifundisha ndicho kitu ambacho wao walikaa katika kukifundisha usiku na mchana. So kanisa la leo tunadumu katika aina gani la fundisho? Kwa kila aina ya fundisho lina determine kanisa hilo likoje. Fundisho ambalo unafundishwa wewe ndio ambalo ina determine wewe kesho yako ikoje. Sisi kama Wakristo, fundisho letu linadumu katika Kristo Yesu. Huko ndiko kuliko na fundisho letu. So jambo la pili kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 hiyo hiyo ambalo walikuwa wakilifanya, Biblia inazungumza kwamba walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume, jambo la kwanza. Jambo la pili, walikuwa wakidumu katika ushirika. Maana yake watu hawa walikuwa na fellowship, walikuwa wakidumu katika ushirika. Kila mwamini hakukaa mwenyewe. Walivyomwamini Kristo Yesu, watu walipookoka, hakusema mimi nimeokoka, hakuna haja ya kwenda kanisani. Kwa kuna watu wanasema mimi sifanyi dhambi, siendi kanisani. Who told you? Unakaa mwenyewe, hutaki kuwa mtu wa ibada. Kuna watu ambao hawezi kufanya kitu kingine. So tunapomwamini Kristo, Tunabidi tutafute fellowship yetu sisi na Mungu. Ni kitu ambacho nabidi utafakari na kukifahamu siku zote. Amen.